Wamefeli. Hivi hapa toka wameimba umesikia wametaja Roho Mtakatifu hapa? Hamna. Mimi nilitaka tu niwafukuze madhabahuni, lakini Roho Mtakatifu akasema waache, ndio maana uliwaita. Hakuna hii, kuna kabisa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila tukio linatakiwa liwe na sifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijaanza ujumbe wa neno la Mungu, ninajua leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 2025. Nataka niseme neno moja kabla ya kwenda kwenye ujumbe. Na neno hili linaweza likawa ni neno linaloweza lika hasa taifa na kanisa. Ufalme na taifa na kanisa na ufalme. Ufalme na taifa. Na kanisa na ufalme. Ni vitu vinavyotegemeana. Ufalme bila taifa hakuna ufalme. Tafadhali naomba mnisaidie, mniwekee nini nzuri, iwe nzuri kabisa, iwe nzuri kabisa kabisa. Nitengenezeni saundi nzuri na bensi iwe nzuri, usifanye iwe nyembamba sana, wala isiwe na mwangwi, ikae, kwa sababu naona mlifanya maono mka sijui mlikodi sijui mliazima sijui. Mungu awabariki. Sasa nitengenezeni vizuri. Nataka niongee vitu hivi katika taifa. Kanisa la Tanzania na taifa. Kanisa la Tanzania na ufalme. Na ufalme na taifa. Na ufalme na kanisa. Haya maneno ninayoyasema ni mepesi sana, lakini yana uzito. Kanisa likikosa mwelekeo, hatuna taifa la watu wenye hofu ya Mungu. Kwa nini ninaeleza nasema kanisa likipoteza mwelekeo hatutakuwa na taifa? Ninapoongelea taifa naongelea watu, kwa sababu watu ndio taifa. Bara ambalo halina watu haliitwi taifa, linaitwa bara, halikai watu, haliwezi kuwa taifa. Taifa ni watu. Na ndiyo maana Nasimama nikiwaasa maaskofu, mitume, manabii na kanisa linatakiwa, kanisa na watumishi wake munatakiwa kusimama na kuomba kwa ajili ya taifa letu. Kwa nini nasema haya? Taifa liko kwenye nyakati ngumu, liko kwenye malumbano mabaya sana kutoka kanisa na falme na siasa. Vimeingiliana vitu vitatu: ufalme, siasa na kanisa. Tuna kila sababu ya kumwomba Mungu hao watu watembee pamoja. Hao watu wasipotembea pamoja, hakuna taifa. Hakuna taifa. Ufalme, kanisa na siasa, hawa watu watembee pamoja ili kulinusuru taifa. Kipindi hiki tunachokwenda ni kipindi cha uchaguzi, Oktoba. Tunaingia kwenye uchaguzi. Sasa kuna mambo mengi yanayotokea na kuonekana sio salama katika nchi yetu. Toka mwaka juzi.